Kwa sababu niliona sasa huku kuna deputy rais anaitwa Mheshimiwa Kindiki, na jana ameita watu kule kwake kunaitwa Mukothima, something like that. Na huko Mukothima walienda na mabasi za shule. Hizo mabasi zikirudi zilikuwa zimeharibika shocks na kila kitu, kwa sababu barabara ni mbaya. Alafu kufika kule, Deputy Rais alikuwa amepikia watu wale wenye wamefika tu, wale wageni wake, hajapikia locals. Locals wakaingia wakachukua chakula yote, wageni wakaenda bila chakula. Wakatoka huko wamenuna sana, wamepiga kelele, wakanipigia, "Mukunji, nataka kukutumia message upelekee Deputy President." Kwanza Deputy Rais, ujue sasa uko na ka invoice nitakutumia ya magari zangu za shule za Manyatta, kwa sababu hiyo pesa ni mingi sana, haiwezi lipwa na capitation. Na ni muhimu sana tujue siku hizi viongozi wakuje kwa watu, si kuita watu kwingine, kwa sababu hiyo inakula pesa ya taxpayers. Wacha viongozi wakuje huku. Tungekuwa na viongozi hapa, si ingekuwa mzuri? Si mngetaka kuwaona wakiwa hapa? Wangetumia hiyo pesa mingi ati kupangisha watu line. Mimi naona pesa yetu inatumika vibaya. I want to say that it is okay to consult, lakini ni vizuri zaidi wakati unaonekana kama unaletea watu ajenda mzuri. Na pia yeye akapotea, akaenda, akaacha watu yangu kule Mukothima, akawaacha hapo, akaenda. Sasa mimi nashauri Deputy Rais aangalie ili kusikuwe na hizo malalamiko tena. Kama ni kupangia watu, kuna mwingine alinipigia ananiambia walipewa 3,000, wangeongezwa 2,000 ya hardship allowance, kwa sababu ilikuwa hard sana kurudi tena huku kwetu Embu. Lakini ningesema if we continue consulting, wacha tuhakikishe it is cheaper, because hiyo pesa ya wananchi ndio inafaa kuwa inalipa zile vitu tunafaa kutengeneza huku kwetu.